Hivi ndivyo Rais Maduro alivyokaribishwa katika bunge lenye kuunga mkono akiwa amekuja hapa kutoa hotuba yake ya mwaka kwa umma. Akiwa kwenye mhimili huu, Rais Maduro akajinasibu kuwa serikali yake ni ya uwazi.
Se invite ampliamente
Tunawaalika Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Latin America pamoja na taasisi mbalimbali duniani waje na washuhudie watu wa Venezuela wanavyowachagua wawakilishi wao kwenye bunge la taifa mwaka huu. Milango ipo wazi kwa waangalizi wa kimataifa. Karibuni, karibuni sana, mje mjionee wenyewe.
Puertas abiertas.
Hotuba yake inakuja wakati huu ambapo amekuwa akikosolewa vikali na mataifa ya nje kuhusu uongozi wake, huku pia akikabiliwa na vikwazo kadhaa vya kiuchumi. Hapa ni katika mji wa Caracas ambako kumeshuhudiwa makundi ya waandamanaji wanaomuunga mkono Rais Maduro wakiimba nyimbo za kumsifu Maduro, wakipaza sauti zao pia dhidi ya mataifa ya nje yanayomkosoa kiongozi wao, wakisema wanashangazwa na namna ambavyo mambo yao ya ndani yanaingiliwa. Miongoni mwao wapo wanaodai kuwa kuna wenzao wanaotumiwa vibaya na mataifa hayo ya nje wanayolalamikia kuingilia siasa za Venezuela. Kwa zaidi ya mwaka sasa, kiongozi wa upinzani Juan Guaido amekuwa ni mwiba mchungu kwa mamlaka ya Venezuela baada ya kujitangaza kuwa rais wa mpito wa nchi hiyo na akiungwa mkono zaidi na mataifa 50 ikiwemo Marekani. Guaido amekuwa akishinikiza kufanyika upya kwa uchaguzi mkuu wa Venezuela akidai kuwa Nicolas Maduro hakuchaguliwa kihalali kwenye uchaguzi wa mwaka 2018.